One night, one night,
Kuna nini tena?
Hey.
Martin, kuna nini? Nimesikia makelele.
Shiva yuko ndani. Alafu kuna shuka limepotea. Wa yayo.
Sio kweli. Hebu twende. Jamani Martin, mbona unataka kunipa pressure? Shiva si huyo amelala? Au unamwongelea Shiva yupi?
Mimi dada mkuu hata sielewi mwenzio, unajionea mawenge tu.
Aya, acha mawenge. Pita ulale. Maana asubuhi mtakuwa na ratiba ndefu sana ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa humu ndani.
one night, one night.
Aya.
Napitia majaribu mie. One night,
Naogofya.
Nenda kalale.
kwani mimi nakosa gani? Oh, one night.
Yupo hai. Ndio yeye. Ah, usizime taa sasa, washa taa. Usizime.
Ila Martin ni mwoga jamani. Mwangalie. Haya, usiku mwema.
Haya. Night dress. Eti night dress. Good night. Ile jumba talizoeleke. Yataisha lini yani? Ngoja tuangalie hiyo kesho. Blaza. Blaza. Ablaziki. Nalala kama mti, kama ua.
Nyambama asitaga aimona abera aimona asitaga aimona abera nyambama asitaga aimona abera aimona asitaga aimona abera aimona asitaga aimona abera aimona asitaga aimona abera aimona asitaga nyambama abera nyambama asitaga nyambama abera nyambama asitaga nyambama abera. Aimwana asintaga nyambama avera emwana asintaga nyambama avera emwana asintaga nyambama avera. Hili pambano lilikuwa lina raundi 12, ila kwa sasa naona naenda kushinda kwa knockout. Umwana asintaga nyambama apela, umwana asintaga nyambama apela, umwana asintaga nyambama apela. Mkuu, popote ulipo naomba uje tuzungumze.
Nakusikia Chimwene, wewe zungumza tu. Mimi nimelala sasa hivi siwezi kuja huko.
Aha, mkuu, unalaje mapema kiasi hiki?
Wewe acha ndugu yangu, leo nimeokota dodo chini ya mnazi. Hapa nilipo naogelea kwenye bahari ya joto, yaani baridi lote limeniisha, huwezi amini.
Lakini ungetokea hata kidogo, kuna jambo nataka nikwambie.
Siwezi kuja huko Chimwene. Wewe zungumza tu, mbona tunaelewana?
Ndugu yangu, wazo lako limekuwa la kishujaa sana. Laiti kama ungenishirikisha mpango huu mapema, wala nisingekuwa na sababu za kutumia njia ndefu wakati njia fupi zipo.
Mimi ndo kocha mwenye uwezo wa kushinda kila mechi ya Chimwene. Ninachokuomba kuwa mtulivu na mwenye subira. Kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga.
Nimeelewa maneno yako mkuu. Ni kweli Mwasi anampenda sana Shiva, na leo nimelithibitisha hilo.
Ndio maana nilitaka uwe Shiva ili iwe rahisi kulifikia lengo na kukamilisha mpango wetu. Mwasi atakuwa wako siku si nyingi.
Umwana sintaga amvela nyambama asinta, umwana sintaga nyambama amvela.
Siwezi kwenda peke yangu sebuleni. Maana nyumba yenyewe hata haizoeleki. Sebule kila siku ina mambo mapya. Unaweza ukaenda huko ukakutana na mtu kasimama na mguu mmoja. Alafu mguu wenyewe wa chuma, akiruka nasikia nje nje nje. Kisa na mkaza. Lazima twende wawili. Shiva. We Shiva. Shiva. Shiva, amka mwenzako nisindikize sebuleni nikanywe maji huko nina kiu.
Mwasi. Mwasi, amka mpenzi. Njoo kwangu kipenzi changu, amka. Hivi katika kumbukumbu zako unakumbuka ni lini mara ya mwisho umewahi kuambiwa kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana?
Na haki ya kupendwa kibinadamu, sina haki ya kupendwa na nyonya damu. Minuru wekiza mbona haramu, mpaka chomevujika wino karamu. E Mora.
Yeah. Shiva. Ni mtu analala fofofo kama yuko sehemu salama vile. Kumbe upo kwenye gereza la wachawi. Unajiamini nini kulala hivyo? Kweli? Kwenye ile jumba unalala fofofo hivyo wakati muda wote natokea mbilinge humo ndani. Kwa Shiva Lomalasta. Shiva Lomalasta. Wewe kugonaze vino. Shiva. Ukuta hapo umebaki mwili tu. Lakini mtu yuko zake Sanzale, mashamba Bagamoyo, kidonge chekundu, analimishwa saizi, anapiga kazi. Mtu anamwamsha kama nini bwana? Ngoja niende hivyo hivyo tu. Piga moyo konde. Ndio hiyo.
Hivi ni kweli unamaanisha kuwa mimi ni mrembo?
Dunia imekuwa na wanawake wengi sana Mwasi, lakini macho yangu hayajawahi kumuona mwanamke bomba sana kama wewe.
Lakini mimi mbona najiona wa kawaida tu, au kwa vile unanipenda sana ndio maana unaniona mrembo?
Upendo peke yake hautoshi Mwasi, wala mapenzi peke yake pia hayatoshi, hata hisia pia hazitoshi. Uzuri wako ni wa peke yako. Hata asiyekuwa na mapenzi na wewe anaweza akaungana na maneno yangu kwa wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, una ngozi asilia ya Kiafrika yenyewe kabisa, tabasamu lako mwanana, macho mazuri, mwanamke ambaye ni ndoto za kila mwanaume kuwa na mtu kama wewe. Yaani kiufupi una uzuri wa peke yako, sijaona kufanana naye.
Jamani, wewe mkaka, maneno yako yanaujaza moyo wangu, maneno yako yanaziteka hisia zangu, unaikamata akili yangu na kuulegeza moyo wangu. Yaani ukiwa mbele yangu najiona nipo kwenye ulimwengu wa peke yangu.
Karibu kwenye dunia yangu Mwasi, dunia yenye huba zito na penzi la kweli. Kwenye ulimwengu wangu huu kuna kila kitu kizuri ambacho mwanamke angependa kukiona. Kuna kila kitu kizuri ambacho mwanamke yoyote angependa kufanyiwa na mwanaume ampendaye. Karibu nikuhudumie.
Kama hamna watu vile, kupo kimya. Ngoja tuone. Oh yeah. Oh. Ah. Eh. Ah, ndebwedo. Aya. Kama nabonyeza kizenji. Ah. Ah. Maji baridi kama nipo mlima Kilimanjaro. Yaani kuna wakati wa kulungu unakuwa wastaarabu, unapiga vitu ambavyo unavipenda yani. Acha nijibwede mie. Ah. Black Badash.
Baada ya kuoana, kitu gani cha kwanza ungependa nikufanyie kama mkeo?
Watoto. Ningependa unizalie watoto wawili mapacha wazuri kama wewe mama yao, pia wewe weusi kama mimi baba yao, wawe shupavu na hodari, wawe wenye roho nzuri na moyo laini kabisa kama wewe.
Lakini mimi sina roho nzuri Shiva. Moyo wangu ni mbaya sana na nimeumiza watu wengi.
Mwasi, kwangu hauna cha tofauti. Ninachokiamini kuwa Unaweza ukawa hivyo ulivyo, lakini ukawalea wanao kwenye misingi iliyo bora ya wema na roho nzuri kabisa.
Sidhani kama inaweza kuwa hivyo,
Kwa nini sio hivyo?
kwa sababu maji hufuata mkondo wake.
Ibinega mtoto. Ama kweli paka akiondoka panya anatawala. Na hii ndo lao nakwambia, unakunywa maji baridi kama unapiga chai ya moto vile kwenye hoteli kubwa zile za nyota tano. Washantaja hapa ndo kama pemberu kashantaja. Escape from Sobibor. Huu ndo muda wa kurudi nyumbani sasa. Uko wazi bwana. Menasa.